Kwa neno hili Mungu awabariki. Katika kitabu kile cha Luka 24 tunasoma ule mstari wa, tuanze na ule mstari wa 4, anasema ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao wamevaa nguo ya kumetameta. Yaani hao walipokwenda kaburini hawakuona mwili wa Yesu, matokeo yake wakaona watu wamevaa nguo nzuri za kumetameta. Lakini katika mstari ule wa 5 anasema nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Hayupo hapa, amefanya nini? Amefufuka. Lakini niende mstari wa 13, anasema anatazama, hiyo hiyo Luka, anatazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walipokuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu alitukia. Yaani watu wawili walikuwa wanaenda kijiji kimoja kinaitwa Emau, wakawa wanazungumza maneno, walikuwa wanazungumza, walikuwa wanaulizana, yule mtu mzuri Yesu Kristo ambaye tulitegemea atakuwa mfalme wetu Bwana, wamemuonea wivu aliyefufua wakina Lazaro Bwana, yule ambaye alikuwa anaponya vipofu, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wenye vifafa wanapona, vipofu wanaona. Yaani yule yule mtu tena ndio wameua, wamewacha waganga wa kienyeji, wameacha watu wasio na msaada. Mimi nimesikitika sana. Yesu alipoona wanaongea maneno mazuri, akatokea katikati yao kuwasikiliza, akawa anatembea nao njiani bila kutambua. Unaweza ukatembea na Yesu bila kujitambua. Popote unapotembea, jua Yesu yupo. Tuko pamoja? Yesu akatokea walipokuwa wanaongea maneno nini mazuri. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Akaandamana nini? Wakati wanamuongelea akaandamana, maana yake nini? Kwamba Yesu anasafiri pamoja na wanaomtegemea, anasafiri pamoja na wanaomwamini. Wale watu hawakuamini wafalme, hawakumwamini watu waliokuwepo wakati ule, hawakukubaliana na walio kinyume na Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya kanisa, usikubaliane na wapinzani wa kazi ya Mungu, usikubaliane wapinzani wa huduma ya mahali hapa, usikubaliane na wanaoendesha mitandao ya kuliharibu kanisa. Kubaliana na Yesu alichokiweka ndani yako. Tembea na Yesu katika huduma yako.
Amen.
Mimi huwa nakataa, nashangaa wengine anasema amenivunja moyo. Yaani mimi napumzika, utakuja kupumzika jumla. Wengine nakuta wengine wanaumiza, au si mali ya shetani? Wewe mtazama siyeumiza. Yesu alipomuumiza wale watu wa Emau walimtazama yeye anayeleta faraja katika maisha yao. Waliacha kuongelea habari zao wakatisha tamaa, wakaongelea habari za Yesu. Ongelea habari za Yesu, utakuwa salama. Acha kuchonganisha na midomo ya ajabu ajabu, ndipo Mungu atakapokuwazia mema. Tuko pamoja? Haya, tunaendelea. Tulikuwa tuko kwenye mstari ule wa 15. Hasa akaandamana nao, mstari wa 16, macho yao yakafumbuliwa wasimtambue. Macho yao yakafanya nini? Maana yake hakuna siri utakayoiongea hata kama watu hawajasikia, Yesu amekuona. Mpaka tupo hapo. Kwa mfano sinafundisha hapa, kama umebaki na kinyongo, umebaki na ya kale, Mungu anakuona. Kama una mawazo mabaya, Mungu anakuona. Hata mafundisho haya najua nani watatenda, nani wanayakubali, kwa sababu yupo askofu. Akishaondoka hatutatenda.
Sio lazima utamke. Katika kitabu cha Yakobo 2:14 anasema imani bila matendo imefanya nini? Mzunguka kwa mitume na manabii, mmezunguka kwa watu aina mbalimbali, wengine wamewanywesha mafuta, wengine wamewanywesha maji, wengine mpaka aseme kabebe na udongo ukaweke chumbani, bado shetani aliendelea kuwatesa. Lakini ainuliwe Yesu aliye hai. Ukimwamini huyo hautaleta maji, hautaleta udongo, kwa jina la Yesu Kristo utapokea uzima. Haleluya! Watu wamedanganywa mpaka wameuza na imani. Wameuza na nini? Wameuza na imani. Sasa hivi dunia imeharibika. Huku utasikia wanahubiri, huku utasikia si wahubiri wote wako sahihi saizi. Ndio maana wakati fulani mimi wanasema mwamini mchungaji wako kuliko mchungaji mwingine. Usimwamini usiyemfahamu, atakupoteza. Ndio maana Biblia inasema kondoo waisikia sauti ya mchungaji wao, na wewe mwamini mchungaji wako kuliko mtu mwingine yoyote. Na alimwita kwa ajili yako, ana uchungu na wewe, lakini wengine watakutapeli kiroho, watakutapeli na maisha. Haleluya. Leo kuna wahubiri wana hawa ni vitu vya kawaida tu, wanatoa na limbuko badala ya hela. Ndio mitume wa manabii wa sasa hivi. Umeona watu wenyewe wanasema mnakanyaga mafuta alafu mnakufa. Mafuta gani ya kufa? Sisi tunafufuliwa na Roho Mtakatifu. Aliyetaka kufa anakuwa mzima. Hiyo ndio injili tunayoitaka. Injili zenye michanganyiko hatutaki. Injili ya kunywa maji sikubali, injili ya kupaka mafuta sikubali, injili ya kukanyaga mafuta sikubali. Na mkanyaga shetani kwa jina la Yesu aliye hai, ambaye Yesu alishinda mauti peke yake. Haleluya. Katika Yohana 14:13 anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya. Hakusema mtakunywa mafuta, kama mtakunywa basi tuweke na sheri za wanadamu. Maana zisipange bajaji tu ndio zikapange foleni kwenye sheri. Hakuna sheri ya wanadamu hapa. Mafuta yaliyokoka ni Roho Mtakatifu peke yake. Sio ya kusema yametoka Israeli, yametoka London, hamna. Sisi tunamwamini Roho Mtakatifu aliyetoka mbinguni na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefufuka. Tukifika hapo imani inatembea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, vidonda vya tumbo vinapona kwa jina la Yesu peke yake. Hatuna nyongeza tena. Haleluya. Leo mnatapeliwa mpaka wengine nakwambia ulete 40 za kiingilio ukanyage na bahasha kwa lazima. Kutoa sawa, lakini kutoa kunakoendana na neno. Leo unashangaa wewe masikini, wanasema ukaleta 100,000, maombi yataanzia kwenye 100,000. Huo ni utapeli kwa njia ya Biblia. Maana yake kama una 100,000 hakuna kuombewa. Yesu alisema umepewa bure, toeni bure. Na mimi jioni ya leo nasema uponywe bure, nasema ubarikiwe bure, nasema uinuliwe bure, nasema ulindwe bure, nasema ufunguliwe milango bure. Kila utakalolifanya pokea bure kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hatuendi mbali sana, hapo hapo tu. Anasema hivi, tulikuwa mstari wa ngapi? Ulizana kwao Yesu akafanya nini? Akawa amekaribia, ameshafufuka katika wafu, wakafarijika, wakajisikia baraka. Maana kabla ya kufufuka walikuwa wanazomewa kwamba mliyemtegemea wamemdunda, mliyesema ni mwana wa Mungu. Ndio maana pale msalabani wengine sasa jiokoe wenyewe. Lakini alipotembea akatembea, akaamua kuwapasha habari waliokoka. Alipofufuka, cha kwanza alikutana na waliokoka, hakukutana na wapagani, akakutana na waliokoka, akawasikiliza shida zao, akawasaidia. Huyo Yesu ataendelea kukusaidia sasa, atarudi kaburini tena, mambo yako yanaenda kufanikiwa. Haleluya. Anasema mstari wa 17, akawaambia ni maneno gani haya? Unaona, mnayosemezana hivi mnapotembea? Yesu anawauliza hapo. Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wamekunja nini?
Hawajui ni Yesu, wanajua ni wale wale maadui walioua. Tunamsema Yesu vizuri, afu yeye sema mnasemezana maneno gani? Tuseme maneno gani zaidi ya kusema ya Yesu? Ya, hata wewe unakuta unasema maneno ya Yesu, unasema habari za kwenda mbinguni, anatokea mtu anasema ndio unaongea maneno gani ya Yesu hapa? Mimi si nimeokoka niongelea maneno ya Yesu. Na ndio kinachoshindwa hata kwa wapagani kuelewa tumeokoka. Huko kwenye msiba unaongea hadithi za kipuzi tu, unaongea mambo ambayo sio ya Yesu. Watu wanatakiwa wamsikilize Yesu kupitia kinywa chako. Ukiwa katikati ya walevi, peleka habari za Yesu. Uwe katikati ya wahuni, peleka habari za Yesu. Umepanda kosta, wakuti unaongelea habari za Yesu. Wakiongea mambo ya kijinga, mwambie nipo niliye na simba ya kabila ya Yuda, niliokoka. Hapa ni habari njema. Haleluya. Wanaanza kunyamaza. Wewe ni mlokole? Unasema ndio, zaidi ya aliyokoka. Sasa hao wanaongea, jamaa anasema mnaongea habari za nani? Wakakunja sura, kumbe ni Yesu mwenyewe. Amefurahia wanamuongelea vizuri. Amefurahia. Wao hawakujua, walifikiri wale wale ni maadui. Sasa twende tuangalie mstari. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa. Akajibu mmoja wake jina lake nani? Akawaambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Anawauliza Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa na tekniki. Si mnaona kwamba alibadilika hapa? Alivaa mwili mwingine, na sisi tutabadilishwa tufanane naye. Na katika ulimwengu tumevaa mwili mwingine, ndio maana wachawi wanatuogopa kwa sababu hatuko sawa na wao. Wanapokuja kitandani wanakuta sura zetu zinawaka moto. Shetani asikuguse tena kwa jina la Yesu aliye hai. Vaa sura ya Yesu Kristo aliyovaa wakati amefufuka. Tuko pamoja? Hawa walikuwa wanamfahamu, lakini siku hiyo walishindwa kumfahamu. Akasema, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti. Unaona, mambo ya Yesu wa aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu. Unaona wanapomwelezea kwangu hapo, anamweleza ni yeye hapo aliyekuwa nabii, yaani akisema jambo linatokea, akisema vidonda vya tumbo viondoke vinaondoka, akisema kisukari kipone haya, akisema Lazaro fufuka anafufuka. Huyo ndiyo yametokea haya, wamemuua. Yesu anawashangaa, ameshafufuka tayari, alafu ndio yuko pamoja nao hapo. Nasema aliyefufuka yuko pamoja na wewe hapa, anataka kuongea na wewe jioni ya leo, anataka kusikiliza shida yako jioni ya leo. Kwa hawa akawa wanawasikiliza, lengo lao ni nini? Lazima kufufuka kwa Yesu uwe na lengo la kuongea na Yesu. Peleka hitaji yako, yupo anakusikiliza jioni ya leo. Akasema, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Yaani maana yake aliyekuwa anatenda mema, aliyekuwa anaongea ukweli, udanganyifu haukuwemo ndani yake, alikuwa anasaidia watu wenye shida, alikuwa anawafungua. Hayo ndio yametokea. Wamemuua huyo huyo tuliokuwa tunamtegemea jamani. Wanaongea, tuone Yesu anawajibuje. Haya, mstari tunaenda mstari wa ngapi? Wa 20. Anawajibuje? Mstari wa 20 anasema hivi, wote tumefika mstari wa 20. Anasema tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Mstari wa 21, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Unaona, zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha kwetu walitushitusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba ametokewa na malaika